Kuna swali moja Salim Kikeke alimuuliza GeoDavi, nadhani mmeona aka ka clip kanatembea tembea, ya kwamba Bwana Yesu akija leo, jinsi ambavyo wewe una thamani kubwa na una hela nyingi na washirika wako wengine hawajui watakula nini. Msingi uko hivi, hakuwekwa kwa ajili ya kuwalisha nani? Kwa sababu kila mmoja anatakiwa apambane kwa kadiri ya uwezo wake ili ale. Hata ule mfano alipotoa ya kwamba Yesu akija anatakuja atatumia gari yangu, hakumaanisha Yesu atakapokuja katika hali ya utukufu mkuu, alimaanisha kama Yesu alipotoka kule kijijini wakati anataka kuingia Yerusalemu, sawa, akasimama nyuma kidogo, akaona asiingie Yerusalemu kishamba, akaagiza akachukuliwa punda wa mtu. Maana yake kama ni zama hizi Yesu alikuwa anakuja, basi angesema nani maarufu hapa Arusha mwenye uwezo mkubwa na magari, niambieni, mwiteni GeoDavi aniletee nini gari ili alitumie. Maana yake angelitumia gari lake. Huo ni mfano tumetoa, si ndio? Sasa kwa watu wengine, sasa katika ulimwengu ambao umeharibika sasa, unachukua ile maana ya kwamba huyu mtu anajitukuza zaidi ya Mungu. Jamani, sema ya mtu aliyofanikiwa na sema ya watu ambao hawajafanikiwa ni vitu viwili tofauti, kwa sababu huyu ametoa mfano ya kwamba kama Kristo alichukua punda wa mtu, tuchukue ni sasa hivi, alafu Yesu amekuja, yuko tuseme yuko airport, anasema aliyoko karibu hapa ni nani? Na wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu wanamfahamu GeoDavi ana magari, twendeni tukachukue nini, kamwambieni nataka msafara wake, nataka kuingia mjini Arusha. Hakumaanisha ya kwamba yeye ni zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona jinsi mtazamo ulivyo, lakini katika media ndivyo inavyotakiwa, yaani kuwepo na maneno ambayo yataleta gumzo kwa watu, lakini maana yake halisi ya kumaanisha hicho kitu ya kwamba yeye ni zaidi ya Kristo, ila yeye katika muktadha aliyousema ni ili kama Yesu alichukua punda wa mtu nyakati zile, kama ingekuwa ni nyakati hizi, yeye jinsi alivyo angelitumia nini? Gari lake. Sasa kutana na akili ambazo hazitaki kujua yani wana ni kana kwamba walivyokuwa wanatoa comment ni kana kwamba yani ni wenye haki kupita maelezo. Unajua Yesu kilichokuwa kinampandisha wakati mwingine ni nini? Ni maneno aliyokuwa anayatamka, maneno tata kwa watu. Ndio maana anasema habari zake zikaenea. Sasa kwani GeoDavi habari zake hazijaenea? Si kila mtu ameshika. Lakini kwani mzee aendelee kumhubiri Kristo? Anaendelea kumhubiri Kristo, na Kristo anajua kabisa huyu alikuwa anasema katika muktadha huu.